Ya mtu anasema mimi naichukia Zanzibar na watu wake. Lazima uichukie Zanzibar na watu wake kwa sababu Zanzibar ina vitu vingi halisia yake, iko nyinyi hamna. Zanzibar ina bendera yake halisia, nyinyi mnayo? Hamna, lazima uchukie. Zanzibar ina jina kubwa sana, nyinyi mnalo? Lazima uchukie. Zanzibar ina wimbo wake, sio Kitanzania, wa Kizanzibar ina wimbo wake, nyinyi mnao? Lazima muchukie. Zanzibar tuna kiti kikubwa kipo Uingereza, nyinyi mnacho? Lazima uichukie. Na ndio maana vitu vingi sana mnafanya kupitia Zanzibar. Hiyo mikopo sijui kuma Ulaya mawapi mawapi mnasaini kupitia Zanzibar. Sio nifahamu? Kwa hiyo Zanzibar ni kisiwa mama, kinawalisha, kinawabeba, kinawavisha nyi wabongo. Ndio maana mnakaa kwenu mna hali ngumu, mnakimbilia kwa mameli kwa mameli mnaingia huko. Afu unakuta mtu anaichukia Zanzibar, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Shenzi mkubwa we. Mnapokaa mkizungumza mzungumze vizuri na mkiwa mnajielewa. Upo? Mzungu anaweza akaja Zanzibar akatembea hadi mitaani kwetu. Mzungu anaweza akaja bara akaisha sehemu maalum tu, mbugani mbugani, bora akatembelea wanyama kuliko kuja kuwatembelea nyinyi mitaani kwenu. Ni hamuoni hicho kitu? Kama mmedharauliwa. Mzungu yupo tayari kushuka ndege, kushuka boti akanyosha Ngorongoro, Manyara, Mikumi, bora akamwangalia simba na tembo kuliko kushuka boti akaja Kariakoo, sijui Tandika wapi, kujiangalia bongo washenzi. Hana hobi hiyo ndugu yangu. Zanzibar iko juu. Zanzibar iko lele lele kwenu. Oi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Okay, kuna swali hapa nataka nilijibu leo. Huenda huyu alozungumza hivi ni mtoto wa 2000 kwa hajui chochote. Kwa hiyo kakaangu, acha nikujibu. Unajua wabongo wengi wanadanganywa na kudanganywa kwao wanakubali kiwepesi, na ndio maana hata huku tunao wakiambiwa tu njoo dada, mambo vipi, poa, namba ya simu anatoa, kwa sababu kwa wao ni wepesi kudanganyika kuliko Wazanzibari. Mzanzibari ifanye kazi ili kumtongoza mpaka kufanyaje, kukupani kukuelewa wewe ni nani. Lakini mbongo ni simple tu, nipe namba ya simu twende geto, nakubali mchezo unafanyaje, unakwenda. Kwa hiyo wabongo mnadanganywa. Historia iko hivi, bendera ya Zanzibar ipo, bendera ya bara hakuna, na wimbo wa Zanzibar upo na wimbo wa bara hakuna. Zanzibar tuna wimbo wetu na bendera yetu, na vile vile tuna wimbo wa Tanzania na bendera ya Tanzania, lakini bara hamna bendera ya bara wala wimbo wa bara. Na kama upo, naweka 200,000, natangaza mtandaoni, 200,000 nakupa kesho. Ushafahamu eh? Alafu vile vile Zanzibar ina historia kubwa kuliko bara, na ndio maana mgeni anapotazama mepo anakuta Tanzania, lakini pembeni kuna kisiwa cha Zanzibar. Kwa lazima akitua aje Zanzibar atembee, na akija hutembea hadi mitaani, kwa sababu anajua historia in deeply, kashasomeshwa kwao na kashakubali. Sasa anakuja kufanya kweli appreciate ni kweli hichi kitu, na akija ni kweli anakubali. Lakini kiukweli tuna bendera yetu na wimbo wetu wa Zanzibar, kakaangu, asikudanganye mtu. Na kuzungumzia bara ya kuwa sijui ukivunjika muungano mtakakiza mtakula wapi, mnadanganyika pia, kwa sababu kabla wa muungano tulikuwa tuna umeme wetu wa mafuta taa. Zanzibar ilikuwa mpaka nyumba ya makuti ilikuwa ina umeme. Hapa ninapokaa pia pana umeme. Hii ni ofisi yangu na hapa nafanya kazi, lakini pana umeme na nyumba ya makuti. Umenifahamu? Lakini nyie huko hakuna. Kwa hiyo kuhusu umeme hatubabaishwi nao. Chengine vile vile na kuhusu kula, kwani kabla muungano tulikuwa hatuli au tulikuwa hatuvai? Tulikuwa tunavaa na kula vile vile. Kwa hiyo pia hatushughulishwi navyo. Swali la tatu na kujibu tena kwamba hata bara wamesema kwenu Wapemba wapo, ndio, lakini Wapemba ni wengi sana bara. Unajua kwa nini? Pemba ndio anaendesha mji kuliko mtu mwingine yoyote. Ushanifahamu eh? Mji wenu bila Mpemba haiendi wala haitembei. Mji wenu nyinyi bila Mpemba haitembei wala haifanyaje, haisogei.
Leo muungano pap uvunjike, alafu watu wote warudi huku, akina Bakhresa sijui akina nani akina Mo sijui turudi huku, nyie mtaishi vipi? Mnapoambua kitu kwenye akili yenu mfanye research. Kupua machogo hayo si machogo ya bure, muyafanyie kazi. Ni sasa na mwanamume kupewa hili alafu likawa lina maana yote. Upo, nimekupa kazi ngapi hizo? Tatu, na maswali yako nimekujibu matatu, ila sipendi kupishana nawe sababu ni mtoto wa 2000 ambaye hujamaliza kunyonya, unakuwa uji mwepesi sijui na nini huko kwenu bara mnapopeana peana huko. Mimi nataka mtu mzima alionizidi umri ndio aje apishane na mimi kuhusu Zanzibar, sio we mtoto wa kibongo uliozoea kutembea uchi. Umesikia? Tena ushike adabu yako. Haya kakaangu we, jamani, kakaangu mwingine nataka nimjibu comment hii. Si kama hatuwapendi wa bara, tunawapenda. Kwani unafikiri kwa kuna bara miaka mingi na tuko nao na tunaishi nao, lakini wanajiheshimu sana, respect kuanzia hao mpaka yani, kuanzia hao mpaka watoto wao na wengine mpaka Kristo, lakini tuko nao, tunakula nao, tunasherehekea nao vitu vingi, kwa sababu wanafuata desturi za Kizanzibari. Hata kama utavaa nguo yako ndefu ya kujistiri kichwa wazi, lakini si umevaa nguo ndefu, basi hatushughuliki sie. Tunazungumzia mavazi ya wasichana jamani, mavazi yameover limit jamani. Mnapokuja kwenye miji ya watu, kuna wazazi kama wazazi wenu. Leo mkute mzazi mama kwenye gari, mkute mtoto kavaa kiguo kiko chini ya magoti au juu ya magoti. Mule mtu mzima anakuwa anaona aibu, ila kuambia anaogopa, kwa sababu anajua akiwaambia atajibiwa mbovu. Kakangu, ni mavazi machafu, mavazi hatuyataki mabovu kwenye mji wetu. Si umenifahamu? Wazanzibari wamelelewa kwenye maadili ya kujistiri na kujiheshimu, sio maadili hayo nyinyi ambao mmetoka nayo huko mjini kwenu Bongo mkatuletea sie hapa. Mbona kwa hivyo, mbona kwa huko hivyo hawavai vijijini? Waje wavae kwenye miji ya watu. Wazanzibari mambo hivi, mzazi wa mwenzio ni mzazi wako, na ndio maana sisi tukifika bara tunavaa nguo za heshima vile vile kama tu wa nyumbani, kwa sababu kwamba kwenye magari kuna watu wengi, wazee na mabibi na mababu. Leo akute mwenama hivi mbele yake yeye unakuta kitu alafu anakuona, itakuwaje? Ni ndio kwa sio heshima nzuri jamani. Ukweli mwambiwe jamani, wabongo.
Wazanzibari, kuna kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kwamba sikatai msipeleke watoto madrasa, basi jitahidini sana mpeleke watoto shuleni wapate elimu ya darasani, inasaidia sana. Yes, elimu duni unaipata popote pale, lakini elimu ya darasani natamani sana muwapeleke watoto shuleni wapate na elimu ya darasani, inasaidia sana, kwa sababu mtu kusoma tu elimu ya haela peke yake bila kupata elimu ya darasani inakuwa ni ujinga, kama huyu dada alichokuja kukiongea hapo. Unajua huyu dada ameongea ujinga, yani ukimsikiza vizuri sana unaona kabisa kwamba huyu hana akili, yani unamuona kabisa kwamba huyu hapa akili zake haziko vizuri. Okay, tuseme kweli Tanganyika hatuna vitu hivyo ambavyo mmevitaja eti Tanganyika hamna bendera ya taifa. Aliyokuambia kwamba Tanganyika hatuna bendera ya taifa ni nani? Haujui bendera ya taifa ya Tanganyika wewe? Ni kwamba sisi sio binafsi. Ni kama sisi tumejali muungano. Ni kwamba sisi hapa yani niseme kwamba yani sisi kwenye akili zetu na kwenye fahamu zetu Tanganyika ni kama ilishatokaga, ila nyie mnataka kuirudisha. Mnajua kwa nini? Kwa sababu sisi sio binafsi kama ninyi. Sisi sio wabaguzi kama ninyi. Sisi hapa tunajua kwamba tuliungana imekuwa kitu kimoja. Habari za Utanganyika sisi tulishautoaga, lakini nyie mna Uzanzibari mwingi, ndio kitu ambacho kinawatesa. Okay, sawa, hatukatai kwamba mnataka nchi yenu, simbaki nayo. Simbaki nayo. Bebeni watu wenu wote ambao wapo huku, ondokeni nao, nendeni nao huko. Sio kwamba wanatupa faida zaidi ya hasara, hamna faida. Bebeni watu wenu wote wa Zanzibari, ondokeni nao, muende mkaanzisheni mambo yenu huko. Lakini kila wakati Tanganyika, kila wakati vichogo, kila wakati wabongo. Bana wewe mtutue, tumeshawachoka. Tumeshawachoka. Oh, Tanganyika hamna hiki. Tanganyika ni kweli hatuna, lakini hata nyumba za makuti hatuna. Hata nyumba za makuti hatuna, lakini tuna umeme. Ninyi mna umeme. Tutawakalisha giza huko, mkae kama mmekaa kwenye mapango. Hata umeme wenyewe mnategemea Watanganyika, lakini bado mnaleta bla bla nyingi. Hivi mmemsikia dada alichokiongea? Watanganyika mnatuonea wivu kwa sababu Tanganyika tuna wimbo wetu, kwa sababu Zanzibar tuna wimbo wetu wa taifa, kwa sababu Zanzibar sijui tuna bendera yetu ya taifa, Zanzibar sijui tuna kiti kipo Marekani, sijui Mogadishu, sijui wapi huko, sijui Zanzibar sijui tuna nini, sijui Watanganyika hamwezi kuchukua mikopo bila.
Aliyokuambia hizo habari ni nani ndugu yangu? Aliyokuambia hizo habari ni Wapemba huku wamejaa, wako wengi, wanachukua mpunga huku, wanachukua mchele kuja kuleta kwenu huko. Mna chakula nyie huko eti mnatulisha. Nyie Zanzibar kutulisha sisi Tanganyika. Mnaweza kutulisha nyie, yani kamkoa kamoja kwa mkalishe mikoa yote hapa Tanzania. Yaani yako kamkoa kenu wako kamoja kwa kakalishe mikoa yote hivyo wewe mdada huyu ana akili timamu huyu. Ana akili timamu huyu. Yaani afu kwa kifupi tu ni kwamba ninyi ndio mmejiwekeza huku kuliko sisi tulivyojiwekeza huko. Yaani nyinyi huku ndio mmewekeza kiasi cha kwamba tukisema tunavunja muungano kila mmoja aende kwao, ninyi ndio mnaoingia hasara bro. Yaani sisi hatuna hasara na kwenu kwa sababu nyinyi mna kazi kadogo. Yaani kazi kama mkoa wa Mbeya tena Tukuyu. Yaani Tukuyu, yani ile wilaya Tukuyu ndio Zanzibar nzima. Mkafananisha na hii Tanganyika. Hebu pelekeni watoto shuleni bwana wewe, wasije wakatupigishia kelele huku. Amewatia aibu dada yenu kwenye mitandao ya kijamii huku. Yaani anaongea na mapua yamemtanuka kama chura katanua msamba. Alafu cha maana hakuna hata kimoja. Tutachukua umeme wetu. Mwambie dada aachane na haya mambo, atafute maisha, apate pesa aje bara huku, anue tofali, anue mchanga, aende Zanzibar akajenge nyumba, ache kukaa kwenye makuti. Mbu, malaria, malaria dada, nyamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu jamaa na marafiki, huenda wanatuma komenti mbaya na kutukana katika komenti zangu, hawajajua elimu ya Zanzibar, hasa wa Tanzania bara hamjajua elimu ya Zanzibar. Hebu tafuteni watu wazima wanaojua historia ya Zanzibar awafahamishe vizuri. Je, nikupeni kidogo tu historia ya Zanzibar. Zanzibar kwanza ilikuwa bila pasipoti wengi, kama vile unavyotafuta pasipoti kwenda Uingereza, kwenda Ulaya, kwenda Arabuni, ndivyo ilivyokuwa Zanzibar. Na nchi ambayo yenye kutegemea na pasipoti, basi ujue ina kila kitu ndani yake: umeme, maji, kula, kabla muungano. Sawa? Akafikiria, mkafikiria, hiki kisiwa kina pesa mpaka kinamiliki pasipoti, hichi kina hela, hichi stara haina kitu, tunafanyaje hapa? Wetu muungano. Kaletwa muungano. Wetu muungano, tukavunja pasipoti hapa, manake pasipoti hizi sikuwepo, manake Tanzania wote wamoja tunajulia. Haya, mko kaanza kuja watu kuja kufanya biashara huku, kuja kule, kuja kununua biashara huku, wanapeleka bara. Haya, nataka kuniambia kwamba Zanzibar bila bara hatuendi, au bara bila Zanzibar ndio nyinyi hamuendi? Lakini ndio inavyokuwa. Mkiwa na njaa mna haha, mkishiba tu hata asante mnakuwa msemi. Shashiba sasa, si ndio? Zanzibar inawalisha wabara. Iye mkubali mkatae mpaka kesho. Mfano mdogo tu, mnakuja ngapi huku? Kila kicha, kwani bara kuna mahoteli? Bara kuna watalii? Lakini mbona mnakuja huku? Mbona mnakuja huku? Kuja kuchuma mkapeleka kwenu. Hamjengezi. Kama ni kulima bora, wakulima sijui nini, kwa nini msilime huku? Mkaleta huku? Mnakuja kutafuta mkapeleka kwenu. Hamjengeze. Na sijambo, shikamoo. Na jingine nikazungumzia kuhusu mchanga. Yaani si mchanga tu kuchukua bara kuleta huku. Utachukua vingi. Kwa sababu hata nyinyi mmetaka kuchukua mchanga na tukafanya muungano, si ndio? Huo ndio muungano. Sasa kama wao walichukua kidogo wakachanganya, sisi tunachukua mtu tunaleta. Yaani si mchanga tu. Na kama kuna vingine pia vitakuja huku, vitarudi huku. Sawa? Yaani nitasema ninavyotaka kusema. Zanzibar itabaki kuwa kisiwa cha kimataifa na chenye. Na itaingiza hela, itawaletea nyie huko mle mshibe.